Mpango wetu wa elimu, sera yetu katika elimu una mambo karibu 19 ambayo tutakwenda kuyasimamia. Mimi leo naomba niwadokezee machache tu. La kwanza tunasema katika elimu tutaanza na mwanafunzi. Tutaanza na mwanafunzi. Lakini kabla ya hapo, la kwanza kabisa ni kujua nini mahitaji yetu ili tuweze kujua tuende na mfumo gani. Sasa hivi tumechanganywa, tumeingizwa, tumekuwa chini ya watu ambao wana mahitaji tofauti na sisi. Ndio maana leo una mwanafunzi wa Zanzibar anamaliza form 6 lakini haijui bahari, haijui kilichomo baharini, hajui hata kabila ya samaki, hajui mazingira ya bahari. Ni mtu anaishi Zanzibar. Leo tuna wanafunzi atakueleza kuhusiana na volkano lakini hawezi kukueleza kuhusu bahari, wakati kazungukwa na bahari. Bahari kwetu ni uchumi. Tunachosema sisi kwanza ni kuangalia la mwanzo, nini mahitaji yetu, na tuwasomeshe, tuwape maarifa watu wetu kwa kiasi gani, na hili ndio litakaloamua mitaala yetu. Sasa hivi mitaala yetu tunatazama, huyu akifika form 4 mitihani inakuwa hivi, inayoandaliwa na Baraza la Taifa la Mitihani Tanzania. Kwa hivyo kwanza unaanza mwezi kuangalia, halafu ndio unakuja kujipanga huko. Tunachosema sisi tutaangalia mahitaji yetu, halafu ndio tutajipanga, tutauendesha, tutaupanga mfumo wetu wa elimu kwa kulingana na mahitaji yetu, mazingira yetu. Na mimi katika hili nataka niwaambie jambo moja tu, mfano mzuri sana. Sisi miaka na miaka Zanzibar, kwa mahitaji yetu, suala la dini, suala la elimu ya Kiarabu, ya lugha ya Kiarabu limekuwa jambo la msingi, au sivyo? Kwa sababu binadamu sio kula na kunywa na kulala. Binadamu sio kupata kazi tu. Binadamu sio kujua physics na chemistry. Binadamu ana sehemu hiyo, lakini ana sehemu ya nafsi yake. Sisi suala la elimu ya dini, suala la lugha ya Kiarabu ni mambo ya lazima, ni mambo ya msingi, na lazima tuende tukayafufue. Huku tulikopelekwa, huku tutarudi, tutakuja kuanza upya, na mengineyo na mengine na mengineyo.